Fuata gharama itapungua kwa shilingi 274,200, hivyo kubakia gharama inayotakiwa kwa mpango wa kazi inayofuata ni 1,112,000 kutokana na uwepo wa baadhi ya vifaa vya ujenzi kama ifuatavyo. Tuna akiba ya saruji mifuko 6 ambayo thamani yake ni shilingi 17,000. Tuna akiba ya mirunda ambayo ilitumika awali kwenye kumimina bimu, mirunda 6 ambayo thamani yake ni shilingi 36,000, na tuna tofali 126 zilizobaki ambazo kila tofali thamani yake ni shilingi 1,200. Kwa hiyo jumla ya vifaa tulivyobakiza thamani yake ni shilingi 274,000. Naomba kuahirisha, wabillahi taufiki. Taarifa yetu kwa namna hiyo, na kwa kumaliza taarifa hiyo basi nafikiri ni fursa ya kamati kuendelea na hoja zake kwenye tathmini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa mujibu wa taarifa tuliyosomewa, inaonekana kwa upande wa hatua za awali mpaka sasa zimetumika 952,000. Sawa.
Naam.
Zilizo kesh ambazo hazijatumika
Ndio.
ni shilingi
1, 10.
1,010,350
Naam.
ambazo inaonekana zinaendelea kwenye mpango kazi wa kujenga karo,
Naam.
na kwa jumla yake itakuwa ni shilingi 1,386,000. Hii inaingia kwenye karo tu, kwenye karo.
Itakuwa kwenye karo. Lakini itapungua kwa sababu kuna baadhi ya vifaa vya ujenzi vilivyobaki ambavyo nimeviweka hapa chini, kwamba tayari tuna mifuko 6 ya saruji na tuna mirunda 6 ambayo tulitumia kwenye bimu, lakini tuna tofali 126 zilizobaki
Bado kuna tofali zile ambazo zilitolewa na muhisani hazijafika tofali 100.
ambazo hazijafika.
Si ndio umezihesabu hizo?
Hapana, hapana,
Hujazihesabu?
Hajazihesabu hizo.
hazijafika.
Labda kwa mfano
Naam.
katika kipindi hichi ambacho tunachozungumzia tathmini, mpango kazi umeonekana ni kuchimba karo na limechimbwa. Kwa mfano kama hii milioni 1 ingekuwa ni mpango kazi wa mpango wa juu.
Wazo letu ni moja. Tunatarajia muda si mrefu pengine mvua zitaanza.